Naitwa Godyfrey Mahundi, ni mhandisi wa Shirika la Taifa la Maendeleo, NDC kwa kifupi. Kwa sasa tunajua kuna sera za biashara huria kwa soko la SADC. Kwa hiyo sisi kama NDC ambao tunazalisha bidhaa mbalimbali ikiwemo hizo za mashine na spares, tunahitaji kufahamika kwenye hayo masoko ili tuweze kuwauzia zile bidhaa ambazo tunazalisha. Soko letu lisiwe la hapa hapa tu Tanzania, lakini liwe Tanzania na nchi za SADC zote kwa ujumla. Kwa sasa kwa vipuli au mashine tunazozalisha kwenye kiwanda chetu cha Kilimanjaro Machine Tools, soko letu liko kwa hapa Tanzania, lakini kwa bidhaa za dawa za kuua viluilui vya mbu tayari kuna baadhi ya nchi za SADC na hata nchi ya SADC zimeshaanza mazungumzo na sisi kwa ajili ya kuwauzia. Kwa mfano Eswatini tumefanya nao mazungumzo siku za karibuni na tukaenda kufanya presentation na tumepeleka mapendekezo yetu, wanafanya majaribio ili kujiridhisha kama dawa zetu zina ubora wa kiwango kikubwa ili waweze kutoa oda.
Naitwa Bwana Michael Nyangasa, ni afisa masoko wa kiwanda cha Tanzania Biotech Product Limited. Ni kiwanda cha serikali kinachojihusisha na kutengeneza dawa za kuua mazalia ya mbu. Tunatengeneza dawa za aina mbili, yani package za aina mbili. Kuna hizi za milimita 30 na kuna package ya dumu ya lita 20. Hii package ya dumu ya lita 20 ni kwa ajili ya matumizi ya watu kwenye maeneo makubwa. Hapa tunaongea halmashauri na tunafanya exportation nje. Lakini kwa matumizi madogo ya pale majumbani tunaongelea dawa hii hapa ya milimita 30. Ambao hii dawa tunaweka kwenye sehemu ambazo mbu anazaliana. Sasa mbu anazaliana wapi? Mbu anazaliana kwenye maeneo yote ambayo maji yamesimama. Hapa tunaongeza hapa labda nyumbani unahifadhi maji labda kwenye ndoo, unahifadhi maji kwenye pipa, unahifadhi maji kwenye simtech. Lakini kama yale maeneo huyafungi vizuri, zile ndoo, yale mapipa, zile simtech huyafungi vizuri, mbu wanaingia pale wanataga. Kwa hiyo ile eneo pia inakuwa nini? Inakuwa ni sehemu ambayo inaweza ikawa ni chanzo cha kufanya kuzalia mbu. Kwa hiyo tunachukua hii dawa tunaweka mule. Na uzuri ni kwamba hii dawa ni dawa ya kibiolojia kama nilivyosema. Katika utengenezaji wake hatutumii kemikali yoyote katika kutengeneza, tunatumia bakteria ambao bakteria hao ni rafiki kwa mazingira pamoja na binadamu na viumbe hai wengine. Kwa hiyo kwa mfano labda una simtanki lako pale la lita 1500, umevuna maji ya mvua, hujayafunika vizuri, mbu pale wanataga. Unaweza kuweka hichi kideki kimoja ambacho kina milimita 30 na unaua mazalia ya mbu yote. Na dawa hii inaweza kukaa eneo ile la breeding size kwa muda wa mwezi mmoja. Kidole hichi kimoja kinauzwa shilingi 1000 na hichi kimoja kinaweza kukaa kwenye capacity ya maji ya lita 1500.